Imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Mwandishi wa Waebrania anasema kwa imani tunajua ya kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Kumbe hata Mungu hufanya mambo yake kwa imani. Mtu mmoja anasema, sasa Mungu anamwamini nani? Jibu ni jepesi mno, anajiamini yeye. Anapotamka neno anajiamini yeye mwenyewe kwamba ninachokisema kinakuwa kama nilivyokisema. Na sisi watoto wake tunapaswa kumwamini yeye na kujiamini sisi kwamba imani yetu ni sahihi, ambayo Yuda anasema ni imani iliyo takatifu sana. Mambo yote, matendo ya miujiza yote yanabebwa na karama ya imani. Maisha yetu yote yanabebwa na imani iokoayo. Matendo ya miujiza yote yanabebwa na karama ya imani, kwamba ili muujiza utokee lazima imani iwepo kama msingi, kama base ya muujiza huo kwenda kutokea. Imani zetu huwa zina trigger, zinafungua mlango wa muujiza. Mama anayetokwa damu muda wa miaka 12 alisema, nitaenda nyuma yake, sina haja ya kutambulishwa kwake, sina haja ya kuomba appointment naye nikutane naye ofisini. Hapana, nataka tu niguse pindo la vazi, nimepokea muujiza wangu. Yesu hana taarifa na yule mama, akasikia upako umetoka. Yesu anageuka anauliza, nani amenigusa? Petro anasema, mzee, kila mtu anakugusa. Yesu akasema, miguso ya kwenu yote ni ya kawaida sana ya siku zote. Kuna mguso wa staili mpya umenigusa hapa mpaka upako umetoka bila mimi kuwa na taarifa. Unaweza ukaiba upako kwa Mungu kwa imani yako bila Mungu kuwa na taarifa. Nakumbuka yule mshirika alilazwa hapa wodi moja hapa hospitali miaka kadhaa imepita, wale kama mtakuwa mnakumbuka ushuhuda huo. Amelazwa, hana mpango wa kuomba Mungu apone, anasubiri matibabu. Naye anaendelea. Majuzi yake akiwemo wodini, kitanda cha mwisho kule akafa mtu. Juzi kitanda kilichofuata akafa. Jana jirani yake akafa. Hata kama ni wewe, kesho anakufa nani? Majuzi akafa yule wa mwisho. Juzi akafa aliyefuata. Jana akafa wa jirani. Maana yake hapo, yani ni wewe kwamba kesho zamu yangu. Unajua aliamuaje yule jamaa? Akaamua kupona. Kabisa, aliamua kutoka. Alipokuja jamaa amecheza tabasamu kama lote. Vipi? Niko vizuri kabisa daktari. Niko vizuri kabisa. Yaani uchovu hakuna, maumivu hakuna, yani hata tumbo haliumi. Yani niko vizuri. Akaruhusiwa kutoka. Alipotoka wodini na uponyaji ukatokea, akaendelea kuwa mzima. Sasa kuna wengine unahitaji promo kidogo ili ujisaidie. Manake hakumuomba Mungu, aliamua kupona na Mungu akasema kwa imani hii dogo pona. Akaja kusimama madhabahuni hapa akasema, ndugu zangu, niliamua kupona na mpaka sasa hivi ninapoongea mimi ni mzima wa afya. Kumbe kuna vitu vinahitaji maamuzi. Hakumuuliza Mungu ni mapenzi yako nipone au nakuja kwako Bwana. Hakumuuliza Mungu niguse, wala hakukemea ugonjwa. Aliamua hivi, napona. Musa anawaijia Waisraeli, Mungu amesema msilie, endeleeni wapi? Mbele. Halafu Musa, kuna bahari mbele yetu. Musa anasema Mungu ameniambia nenda kuigawa bahari hiyo mara moja. Wakamwambia Musa, tuonyeshe una mitambo gani ya kunyonya maji mpaka bahari ikauke. Musa anasema ninao mtambo. Uko wapi? Fimbo. Fimbo ya kuchungia ugawe bahari ni wewe. Wengine wakafanya mtumishi wa Mungu kachanganyikiwa. Utumishi sio mwepesi ndugu zangu. Wale wanaona wanasema shamba shamba shamba. Palikuwa na kila style. Kwa nini? Musa anawaambia tunagawa bahari kwa fimbo. Jiulize, hata ndoo ya maji huwezi ukaigawa kwa fimbo hata kama ukichapa aje. Bahari. Musa, unaijua bahari mzee? Kwa hiyo fimbo yako.
Akasema, kaeni kimya nanyi mtauona wokovu mkuu wa Mungu leo. Na hawa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Kwa lipi Musa? Fimbo. Kanisa, tumwamini Bwana. Narudia tena, tumwamini Bwana. Narudia tena, tumwamini Bwana. Mimi ninaamini tunaenda kutoboa kwa jina la Yesu. Ninaamini lolote lililoko mbele yako unaenda kulishinda kwa jina la Yesu aliye hai. Usiangalie udhaifu wa vitu ulivyonavyo mkononi, mwangalie Mungu aliye hai. Hatuna imani kwenye vitu, tuna imani katika Mungu. Ilihitaji imani ya Musa, ilihitaji imani kwa Mungu aliye hai. Ili muujiza utokee, inahitajika imani. Lakini sio muujiza tu, hata uponyaji unahitaji imani ili utokee. Unakumbuka Yesu anapaka tope kipofu machoni, alafu anamwambia nenda kanawe kwenye birika la Siloamu. Niliwaambia muujiza huwa ni mara moja, uponyaji huwa ni mchakato, una recover. Wamewekewa tope, macho yasiyoona na yamewekewa tope, na unaambiwa nenda kanawe. Ilihitaji imani ya aliyetamka na ilihitaji imani ya aliyeambiwa ni kanawe, na waliponawa macho yao yalifunguka. Kuna watu mundani, uponyaji wako, muujiza wako upo karibu na wewe sana. Mungu anataka uchukue hatua. Ufanyeje ili imani yako ilete matokeo kwenye maisha yako, ilete uponyaji, ilete muujiza, ilete matokeo kwenye eneo lolote la maisha yako? Wangapi unapenda kuona maisha ya matokeo? Amen. Imani ni nini? Andiko la Waebrania 11 mstari wa kwanza tumeshalisema hapa kanisani mara nyingi sana. Inasema basi imani ni kuwa na nini? Imani ni kuwa na nini? Hakika ya mambo yatarajiwayo. Naomba tuseme imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Na ukienda pale mstari wa 6, mwandishi wa Waebrania anasema maana pasipo hiyo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana yeyote amwendeaye Mungu ni lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Mambo kadhaa ya kuzingatia ili imani yako iachilie matunda. Jambo la kwanza, uhakika. Naomba tuseme uhakika. Naomba tuseme tena uhakika. Hatua yoyote ya imani ambayo unaichukua moyoni mwako lazima uwe na uhakika, maana imani ni hakika. Maana yake uhakika ni ufunguo wa kwanza kuruhusu imani ulionayo ilete matunda. Naomba tuseme tena uhakika ni muhimu sana. Una uhakika kwamba hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Unamwomba Mungu afungue mlango fulani kwenye maisha yako. Una uhakika kwamba Mungu ana uwezo wa kufungua huo mlango. Hiyo ni ufunguo wa kwanza kuruhusu imani yako kupitisha nguvu za Mungu kwenye eneo ambalo unataka uone mlipuko wa nguvu za Mungu. Una uhakika kwamba Bwana akiahidi kwamba nitafanya hiki, una uhakika kwamba Mungu hulifuatilia neno lake ili alitimize. Ndugu zangu, imani haihitaji yani nguvu nyingi kujisukuma. Moyoni mwako tu ujue kwamba Mungu ana uwezo wote, Mungu analifuatilia neno lake, maana alisema mimi naliangalia neno langu Ili nilitimize. Una uhakika kwamba Mungu anakupenda sana na anakuwazia mema. Chochote ukijua mambo haya matatu yatajenga uhakika ndani yako kwamba hakuna lisilowezekana kwa Mungu, na kwamba Bwana akiahidi ulifuatilia neno lake, lakini pia Mungu ananipenda sana kama mwanaye na ananiwazia yaliyo mema. Kwa hiyo lolote ninalomuomba Bwana aliyesema kila aombaye hupokea, kila atafutaye huona, kila abishaye hufunguliwa, ninapomwomba Mungu nina uhakika ninaenda kupokea. Unaomba mume wako aokolewe, una uhakika kwamba Mungu ana uwezo wa kubadilisha huyo mwanaume. Unaomba watoto wako wabadilishwe, una uhakika kwamba Mungu anakupenda sana na anaupenda uzao wako na ana uwezo wa kubadilisha mtoto wako. Una uhakika kwamba hiyo biashara unayoiombea, kwamba Mungu aliyesema anamuinua mnyonge toka mavumbini akamketisha na wakuu, biashara yangu ataitoa mavumbini, ataiinua na kuwa biashara kubwa. Huo ni ufunguo wa kwanza ambao Mungu anaangalia. Usiende kumwomba Mungu wakati una hakika utaendelea kufeli. Maombi yale unakuwa umeyafuta wewe mwenyewe. Mbili, cha pili ambacho kitaruhusu imani yako ilete matunda, kitu cha pili ni matarajio. Cha kwanza ni uhakika, cha pili ni matarajio. Imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo. Uhakika kwa Mungu, matarajio yanajengeka ndani yako. Unapoenda kuomba juu ya jambo fulani, ni nini unachokitarajia? Baada ya maombi moyoni mwako unatarajia nini mbele yake? Unatarajia matokeo gani mbele yake? Mungu ametuachia hiyo ili yeye aruhusu nguvu yake ifanye kazi. Iko hivi, picha ulionayo moyoni baada ya maombi ndiyo matokeo utakayoyapata. Kanisa la Bwana, Mungu asifiwe. Narudia tena, picha ulionayo moyoni baada ya maombi ndiyo matokeo yatakayotokea. Mama mmoja akaomba akasema, Mungu ulisema mtu akiwa na imani anaweza kaambia mti ung'oke ukatupwe huko. Kuna mti mmoja mkubwa sana kwenye uwanja wa nyumba yake na umemkera siku nyingi. Akaomba maombi ya imani akasema, mti na kuamuru kesho asubuhi usiwe hapa, ung'oke ukatupwe baharini. Akalala.
Kumbuke mwalimu anasema zingine ni
Alipoamka akaukuta mti uko pale pale.
rudia sana.
Unajua alisemaje?
Sikiliza.
Nilijua tu. Yeremia anasema naona ufito wa mlozi. Mungu anasema umeona vema, maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Neno la Bwana likikaa ndani yako, ukaomba sawasawa na neno, ukatarajia sawasawa na neno, umeenda kupokea. Usihangaike kichwani, itakuwaje, itatokeaje, atatumia njia gani? Achana na hayo yote, wewe tarajia kile ambacho umekiomba, na ndipo inaenda kuwa ushuhuda. Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.